Nguzo kuu za kuinuliwa. Yapo mambo makuu ambayo ukiyafahamu, ambayo ukiyashika, ambayo ukitembea nayo, maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Tunapokuja kanisani, tunakuja kufundishwa mambo tusiyoyajua ili tuweze kuyafahamu, yaweze kutufanikisha. Kwa maana duniani kuna njia nyingi. Ndio maana Yesu binafsi akajitambulisha kwamba yeye ni njia ya kweli. Ina maana ziko njia ambazo ni nyingi. Sasa tunahitaji madhabahu ituelekeze, itupe hekima tuweze kujua vipi twende, jinsi gani ya kuingia na kutoka. Yako mambo siku ya leo ukiyafahamu yatakusaidia. Nguzo ya kwanza, neema. Hii ni nguzo muhimu sana kwa mtu yeyote kuitafuta usiku na mchana. Hii ndio nguzo ya kwanza. Neema ni upendeleo. Neema ni upendeleo ambao Mungu ametupa. Hatuishi kwa sababu ya matendo yetu, hatuishi kwa sababu ya haki tulionayo, tunaishi kwa sababu ya neema. Kuna ambaye amesimama hapo katikati, ambaye ameruhusu sisi tuweze kuishi. Kwa hatuishi kwa sababu ya uzuri tulionao, hatuishi kwa sababu ya muonekano ama elimu ambazo tunazo. Tunaishi kwa neema. Hii ni nguzo kubwa sana ambayo kila mtu, kila binadamu aliyepo hapa duniani anapaswa aombe mbele za Mungu neema. Kwa nini neema? Kwa sababu neema ni upendeleo. Neema ni kustahilishwa. Neema ni sawa na mwanafunzi ambaye amesoma, amefika kidato cha nne, hajakidhi vigezo vya kuendelea, lakini anavushwa pasipo sababu zozote. Yaani pasipo sababu zozote, pasipo kuangaliwa kwamba labda wazazi wake sijui ni watu wakubwa au wamefeli tu kwa bahati mbaya. Hapana, neema ni kustahilishwa, kupelekwa mahali ambako wewe ulikuwa haustahili, ila kwa neema ya Mungu, Mungu anakupeleka kwa sababu zake mwenyewe. Haleluya! Na sisi ili tukuzwe, tuongezeke katika ulimwengu wa roho, yako maeneo ambayo tunapaswa kuiombea neema. Neema ya Mungu iwe juu yetu. Eneo la kwanza, neema katika karama zetu, neema katika huduma zetu, neema katika kila ambacho unaona Mungu amekupa. Kifanye kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu unaweza ukawa na kitu lakini kikaoperate katika hali ambayo si kama vile ambavyo Mungu alikuwa anataka. Kwa ukijiona una elimu, ukijiona kuna karama, kipawa ambacho nacho, unapaswa ukiombee neema, Mungu akiongezee nguvu katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya. Neema katika huduma, neema katika kanisa la Mungu, neema katika kuwashuhudia watu. Tunapowashuhudia watu, Mungu atupe neema. Tunapowashuhudia watu, watu watuelewe. Namba mbili, tunapowahubiria watu wavutwe kwa Yesu. Namba tatu, neema ya kuomba. Kuomba ni neema. Kuomba ni neema. Kuna watu ambao hawajui kuomba. Kuna watu ambao wakati wa maombi tunaomba, wao wanapiga miayo. Kuna mtu ambaye kuomba kwake ni mzigo mzito. Kuna mtu ambaye hajui kuomba, ni Mkristo, yupo kanisani ana miaka mingi, lakini bado kuomba ni mchanga, hajui kuomba, hajui kuomba, amejaa usingizi. Kwa hiyo tunapaswa tumuombe Mungu atupe neema, neema ya kuomba. Haleluya, haleluya, neema ya kuomba, neema na kiu ya maombi ya kujimimina mbele za Bwana. Roho ya neema, nami nitawamwagia roho ya neema. Kumbe roho ya neema unaweza ukawa upo hapa lakini hauna hii roho ya neema. Kumbe unaweza ukawa uko hapa lakini hauna hii neema ya kuomba. Sasa Mungu anasema nami nitawamwagia. Yako maombi ya maombolezo. Kwenye ibada ya asubuhi nilikuwa namsikia Happy anazungumza kuhusu baba, anatoa mfano wa baba akiwa amesimama anahubiri. Kuna wakati kuna ujumbe anaweza akawa anauleta mbele zetu, labda ni ujumbe wa siku za mwisho. Baba anaongea alafu namna fulani kama machozi yanamlengalenga, unaweza ukakaa machozi yanamlengalenga, anataka kulia kwa sababu anaguswa na yale maneno ambayo anayoyatamka. Lazima tuwe na hii neema.
Neema ya kuomba, neema ya kutamka maneno yenye uvuvio mbele za Bwana. Mungu tumuombe amimine machozi ndani ya mioyo yetu. Tusiwe watu wakavu, tusiwe watu ambao tukiomba wewe mwenyewe unashuhudiwa kwamba maombi yako hayana kibali. Tunatakiwa kumwomba Mungu, Mungu atupe hii neema. Haleluya, haleluya, haleluya. Namba 4, neema katika kufunga. Kufunga ni neema. Yako mambo ambayo kwenye maisha yetu hayawezi kutoka tusipofunga na kuomba. Katika ulimwengu wa roho wako watu wameshahukumiwa, wamehukumiwa wengine wasiolewe maisha yao yote. Wengine wamehukumiwa, wako waliofungwa vifungo vya miezi 6, wako wengine wamefungwa vifungo vya miaka 6, wako watu wengine wanatembea na kamba za milele. Yaani tabia yako, kitu ambacho kinakutesa hakitaka kikuachie mpaka siku unaingia kaburini. Wako watu ambao wamezuiwa, wamewekewa mipaka katika ulimwengu wa roho kwamba hautaweza kutoka. Sasa usipomwomba Mungu nguvu ya kufunga, ukijiona wewe kila maombi ya kufunga na kuomba yanapotangazwa kuna upinzani mkubwa unainuka juu yako, ujue wewe majibu yako yamefungamanishwa na roho ya kujitaabisha katika maombi ya kufunga na kuomba. Na ndio maana unaona kuna upinzani mkubwa. Kuna mtu akiingia kwenye maombi ya kufunga ndio vidonda vya tumbo vinainuka. Kuna mtu akiingia katika maombi ya kufunga ndio kuna mapepo ya njaa yanakuja, mwisho unagairi. Imefika saa 6 mchana unakuta mtu anazuga na chai, anasema Bwana ananiona. Unapunguza. Kwa nini? Kwa sababu hiyo neema hauna. Kuna vitu vifungo ambavyo vimetuatamia havitaweza kutoka pasipo maombi ya kufunga na kuomba. Ziko ngome katika ulimwengu wa roho ambazo zinataka kelele nyingi za amri ili ziweze kutii, kama kuta za Yeriko. Zilihitaji makelele, zilihitaji watu ambao wanapiga kelele, wanazunguka mara 7. Kuna mtu mwingine ili utoke hapo utatakiwa ufunge siku 7. Kuna mtu mwingine ili uweze kutoka katika hiyo hali ulionayo itakulazimu ufunge siku 3 kavu. Yesu ili aweze kubeba huduma yenye majibu mpaka leo tumesimama hapa, ili mlazimu kufunga siku 40 kavu. Anajifanya anawahubiria watu wapate fedha, lakini yeye mwenyewe hana hela. Anajifanya anasimama kwenye madhabahu anatabiria watu wajenge, yeye mwenyewe hajajenga. Anajifanya, anajifanya. Lakini nakwambia pamoja na Yesu kujifanya kuwa maskini, lakini alikuwa ni tajiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Namba 5, neema katika kusubiri. Kusubiri wapendwa, inahitaji neema. Kusubiri ni neema katika dunia hii iliyojaa watu feki, watu wajanja wajanja wanaoishi maisha ambayo sio ya kwao. Wewe mpendwa, unahitaji muombe Mungu akupe nguvu ya kusubiri. Usipokuwa na hii neema kusubiri, utavuka ukuta, utafanya kitu ambacho sio mapenzi ya Mungu, ukashangaa umeingia katika kifungo cha milele. Neema katika kusubiri. Wewe ni msichana, wewe ni kijana, lazima muombe Mungu neema kusubiri, kwa sababu uko chuo, uko form 4, uko katika umri ambao sio wa kuchumbiwa, lakini wako watu ambao wanakufuata na kuchumbia. Uko katika hali ambayo unatakiwa uconcentrate sehemu moja tu, lakini kuna vitu vinajiinua. Usipoomba neema ya kusubiri hautaweza. Watu wengi leo wanaishi, wanaendesha magari ambayo ni feki, wamejenga nyumba ambazo ni mauzauza kwa sababu wamekosa uvumilivu wa kusubiria. Kusubiria ni neema. Kusubiria ni neema. Nilikuwa na fedha nyingi alafu nimefilisika. Sasa hapa nafanya nini? Kuna vitu vinanishawishi mbele ya macho yangu. Nikiingia kwenye mitandao ya kijamii, kuna maisha yananishawishi kwenye macho yangu. Nikikutana na marafiki zangu, kuna vitu vinanishawishi. Nisipoomba Mungu anipe neema kuvumilia, naweza nisifike kwenye malengo yangu. Kwa lazima umwombe Mungu neema ya kuvumilia, kwa sababu Mungu katika ulimwengu wa roho kila mtu kawekewa siku yake, siku yake ya kubarikiwa, siku yake ya kuolewa. Yaani Mungu hajafanya vitu kwa bahati mbaya, ameweka vitu kwa makusudi. Kwa kila majira kuna kusudi la Mungu kwenye maisha ya mtu. Hata kama unapitia nyakati ngumu, wewe ndio kusudi ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa unapaswa uvumilie katika hiyo hali ili Mungu aje akukweze, akuinue kwa wakati wake. Lazima uvumilie. Kwa pasipo kuomba neema kuvumilia, utawahisha muujiza wako, utatumia shortcut. Hakuna shortcut yoyote isiyokuwa na madhara. Kila shortcut inao maumivu. Ukitaka kufika Dar es Salaam hauna leseni, una maumivu ambayo utakutana nayo.
Ni heri uchelewe kufika unapoenda lakini ufike salama, kuliko uwahi kufika unapoenda lakini ufike ukiwa umeshachoka, umeshaumia, umewaisha ndoa lakini umeingia tayari kwenye ndoa unaumwa, ni mgonjwa. Ni heri uchelewe kufanikiwa lakini ufanikiwe ukiwa na nguvu zako, kuliko uwahi lakini umewahi tayari una magonjwa, unawahi lakini tayari hautaishi maisha marefu. Wako watu katika dunia kama leo wamejitoa kuishi miaka 5, maisha mazuri, kuendesha gari zuri, kujenga nyumba nzuri, kuishi maisha anayoyataka, kula kitu anachokitaka. Amewahisha maisha, lakini amechagua kuishi miaka 15. Ameshindwa kusubiri kwa sababu hakuna dalili zozote zinazomuonyesha. Mazingira yanamhubiria kwamba haujasoma, hauwezi kuvuka hapa,